Minko wakashindwa. Mimi nadhani kwangu leo ukimtoa Ramovic, mchezaji aliyonifurahisha zaidi kiwanjani ni daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Amecheza vizuri, kuna pasi moja ameitoa kama Iniesta. Oya, Aucho ni kiungo wa dunia nyingine kabisa ndugu yangu. Mimi nimefurahi, wanasemaga ukiwa na furaha usiongee sana. Tunarudi kwenda kujiandaa kwenye mchezo mwingine wa kimataifa wa kutafuta alama. Kama mlipokuwa mnatucheka Yanga tuko mkiani, ndio mtakavyotufurahia tukiwa kileleni.
Baada ya ushindi huu sasa mahesabu yakoje?
Kiwango cha uzuri kabisa.
Baada ya ushindi huu kimahesabu.
Mimi sio share haya ni kushinda mechi after mechi afu kuja kuangalia kama Yanga tumequalify. Siwezi kukwambia sasa hizi tunaenda kumfunga El Hilal Omdurman. Lazima ukae chini ufanye mipango ya kwenda kumfunga. Mazembe tu hatujaamka tukasema tunaenda kumfunga. Imefanyika mipango, amefungwa. Tunaenda kukaa chini kujipanga dhidi ya El Hilal Omdurman kabla ya mchezo wa mwisho. Mipango ni mizuri ndugu yangu. Kila mchezo Yanga tunataka alama tatu. Kuhusu tutajipanga vipi, hiyo sisi tunawaachia benchi la ufundi na wachezaji ndani ya kiwanja. Sisi tutarudi kwenye hamasa kuhamasisha wananchi, lakini cha kuwaambia kitu kimoja, Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Hii timu Ramovic alitakiwa kuwahi yani haraka na upesi. Mimi nadhani amechelewa msimu huu, tulipaswa kuwa na kocha design hii.
Kiwango cha Clement Zunzo.
Clement is zote fantastic boy. Hakuna siku mi Clement amedisappoint kiwanjani. Stephane Aziz Ki amefunga goli zuri, goli ambalo linamrejeshea confidence yake kwenye mechi za CAF Champions League. Mimi nadhani Azizi asipewe pressure kubwa, Clement asipewe pressure kubwa. Msimu juzi tumempa pressure ameihimidi. Msimu jana tumempa pressure pale kwenye mchezo wa South Africa, lakini mwisho wa siku ameweza ku overcome pressure na anaendelea kufunga. Na Clement ndo underkid wa nchi hii. Kwanza na miaka michache Yanga yuko pale, na nikuibie tu siri, yule atauzwa msimu unaokuja kwa pesa kubwa. Hii exclusive nakupa. Yule atauzwa kwa pesa kubwa vibaya mno. Yule abaki kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Kwelele gusa achia twende kwao leo imefana katika uwanja.
Ya leo haikuwa gusa achia twende kwao. Ya leo ilikuwa kwanza gusa achia tukumbuke ya Lubumbashi, then ndo tuende kwao. Kipindi cha pili ndo tukaamua kuja kufanya gusa achia twende kwao. Sasa hii inatoa tahadhari. Kuna katimu kako pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hizi ni show za CAF Champions League. Tukirudi kwenye NBC haturudi tena na 5 4. Tukirudi kwenye NBC tunakuja na 7. Kama hujacheza na Yanga sasa hizi, ukija kukutana nao mbele, kazi unayo. Fitness nadhani unaiona. Mashabiki tumeshaanza kupata fitness jukwaani. Leo ulikuwa unaona sio Yanga ambayo ilikuwa inashangilia magoli. Leo ni Yanga ambayo ilikuwa inashangilia kila tukio. Hata mpira tu ball boys akichelewesha tunashangilia. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alama tatu tumezipata. Tumeamka sasa. Tumetoka mavumbini. Maana kule tulipokuwa kulikuwa ni aibu. Sasa hizi sio wa mwisho tena, tumepanda juu kwenye msimamo. Kuna mtu ana alama 6 lakini uhakika wake wa kufuzu ni mdogo kuliko sisi Young Africans wenye alama 4.